Ayantu Amaka. Asante sana ndugu zangu, nafikiri siku hii tuliisubiri kwa hamu sana. Kila siku watu walikuwa wakiomba mwenyekiti wetu wa taifa Freeman Aikael Mbowe atoke gerezani. Hatukulala usingizi, lakini ukienda mahabusu wanasema msinihurumie mimi. Mbowe anasema kafanyeni kazi ya chama, na mmeifanya kweli kazi ya chama. Nashukuru sana viongozi wote mliopita hapa na mmeongea vizuri sana. Sasa mimi nataka niseme machache. Kupiga kelele ni jambo zuri sana ili wale watesi wetu waelewe. Tusipopiga kelele hawataelewa. Walipiga kelele wanachama wa CHADEMA, walipiga kelele viongozi wa CHADEMA, wamepiga kelele Umoja wa Mataifa EU kwamba Mbowe sio gaidi ila ni siasa. Wakapiga kelele waziri wa mambo ya nchi ya nje ya Amerika akasema Mbowe sio gaidi ila ni siasa chafu iliyotawala katika nchi ya Tanzania. Walipiga kelele viongozi wa dini juzi. Tundu Lissu amepiga kelele dunia nzima akisafiri akiwaeleza watu kwamba Mbowe sio gaidi, ni uonevu wa kisiasa. Mbowe amewazidi mbinu wana CCM chawa, amewazidi mbinu kabisa. Sasa kuwazidi mbinu sio dawa kumuweka mahabusu. Leo wanateseka wenyewe, madiwani wa kuchongwa, wenye viti wa serikali za mitaani wa kuchongwa, wabunge wamechongwa, mawaziri wamechongwa kabisa, waeleweki.